It is a Friday, it is a Friday, ladies and gentlemen, it is a Friday, Furahi day, celebration day, whatever you can call it. Lakini we all know kwamba leo weekend ndo inaanza and unyamwezi umekuwa mwingi sana siku ya leo. Na leo washikaji zangu mshaanza kula kula mabata na vitu kama hivyo, and we all know kwamba ukisikia sauti hapa na hii beat basi we ready for the info ambazo zinafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course leo ni Ijumaa yenye mzuka sana, but I'm really sorry for my sound. Sauti yangu kama haiko poa hivi, tunajua weekend ikianza kama minyunyizo inakuwa mwingi sana, so I'm really sorry for my sound, lakini tuko poa, we all in all we good kupiana info ambazo zinafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course as I told you siku ya jana na siku ya juzi kuhusiana na Full Moon Party kipande fulani hivi cha Zanzibar ambapo pataenda kuhappen na show lit kinoma noma kutoka kwa Diamondplatnumz na madj ambao wanafanya poa sana akiwemo DJ Jozi na vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo Diamondplatnumz kawasili mpaka kufikia right now anavyoongea hivi hapa, and of course kutakuwa na comment fulani hivi mida ya jioni jioni hivi, I mean usiku pale maeneo ya Forodhani. Washikaji wengi sana watakutana pale na Diamondplatnumz kupiga party, kupiga picha, kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya story ambayo imeendelea kufanya poa na kutrend right now ni story ambayo inamhusu Diamondplatnumz na Rayvanny baada ya siku ya jana, and of course siku ya leo Diamond alivyokuwa yupo kwenye sound check kabla ya kusafiri, I mean kwenda Zanzibar, kulikuwa kuna washikaji wengi sana ambao walikuwepo kipande hiko. Namzungumzia mtu kama Dully Sykes alikuwepo hapo, mtu kama Zuchu, Diamondplatnumz mwenyewe, washikaji kibao walikuwepo hapo, lakini pia Rayvanny aliingia katika kipande hapo ambapo Diamondplatnumz alikuwa anafanya sound check ya nyimbo ya Kata, and of course Dully Sykes alikuwa anapiga bendi, anapiga uzoefu wake wa kupiga ngoma na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kuhusiana na Rayvanny kwenda pale kwenye sound check, cause watu wengi wanaamini kwamba Diamondplatnumz na Rayvanny design fulani hivi kama ni maadui wawili ambao hawaelewani, lakini all in all wametuonyesha kwamba wapo poa na wapo good for the game. And of course inasemekana kwamba Rayvanny naye atakuwepo kwenye Full Moon Party kuweza kutoa package fulani hivi ya burudani kwa wana wa Zanzibar, si ndio? Yeah. Sasa story nyingine ambayo nimekuletea leo ni video clip ambayo inaonekana washikaji wakiwa kwenye boti wanapali na vitu kama hivyo, Aristote, Juma Lokole, Esma Platnumz, Baba Levo na Gigy Money. Sasa hao wawili ndio ambao story inawahusu, and of course siku ya leo wameonekana wapo kwenye boti ambayo ilikuwa ipo hapo, wapo kwenye maji wanakula raha zao. Sasa kitu ambacho watu wengi wameweza kuweka comment zao na kudoubt ni kwamba design fulani hivi kama mshikaji na I mean Baba Levo na Gigy Money design fulani hivi kama walikuwa wana uhusiano ambao walikuwa wanaofanya hapo kwenye boti. And of course watu wengi wameweza kuweka comment zao kwamba mbona kama hatuelewi hivi, mbona kama mambo yanakuwa mengi sana. Sasa watu wengi wameweza kufunguka kwamba wakitoka pale hivi na vile. Kwa upande wako iko vipi kitu? Iangalie kwanza hii video zenu, utaniambia unaelewa nini kuhusiana na haya mambo. Yani ni kitu gani ambacho unakielewa hapa kwa Baba Levo na Rayvanny? Kwa sio mchezo unajua. Yeah.
Baba Levo, Baba Levo, bambia wewe, bambia Baba Levo, bambia, bambia Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo anabambia Aristote, Baba Levo anabambia Aristote. Watu wana enjoy Zanzibar, Zanzibar.
Sasa on to the next one, we got a story kuhusiana na Dully Sykes, mshikaji ambaye amefanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava mpaka kufikia right now, hitmaker wa nyimbo kama Salome, hitmaker wa nyimbo ya Dar es Salaam, Ladies and vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wetu ameweza kushare video yake leo akiwa na Zuchu akiwa Wasafi headquarter ambapo walikuwa wanafanya sound check ya kwenda kwenye Full Moon Party. Sasa mshikaji wetu ameweza kushare video ya remix ya ujio wa remix ya nyimbo yake Nakupenda. We all know kwamba nyimbo hiyo ina miaka 13 mpaka right now, I mean toka imeweza kutoka ni miaka 13 imeweza kupita mpaka kufikia sasa. Mshikaji huyo ameweza kushare video hiyo akiwa na Zuchu akiwa anaimba nyimbo hiyo ya Nakupenda, and of course ameweza kutujuza kwamba ujio wa remix ya Nakupenda inakuja. Sasa unajua ujazo fulani hivi wa sauti ya Zuchu na ujazo wa sauti ya Dully Sykes zikikutana, David, kitu fulani hivi kinakuwa lit sana, si ndio? Sasa sikia hii hapa hii video na uicheki, then utaweza kuweka maneno yako hapo chini kwamba unategemea ujio wa remix ya aina gani. Sauti fulani hivi za Wanyamwezi zimekutana hapo kati, ni ujazo fulani hivi lit. Yeah.
Unanitesa we.
Penda kwangu ndo kwanifanya niwe fala bwege kabisa, siwezi kuvumilia.
Utaniua we.
Penzi lako ni la ajabu, duniani sijapata ona.
Usishangae nalia, waninyanyasa we.
Kosa langu kosa gani? Kukupenda sio makosa.
Twende la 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 la.
La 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 la. Mashallah.
La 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 la.
Yeah. Mambo fulani hivi ambayo yanawafurahisha sana mashabiki wa WCB, lakini pia mashabiki wa Bongo Flava kipande cha 255, because legend na upcoming artist right now akikutana ni sound fulani ambayo inakuwa ina ujazo heavy kabisa. Sasa kwa upande mwingine, Bongo Touch leo tumeweza kupiga story na mshikaji wetu kabisa Fido, mshikaji ambaye anafanya poa sana right now kwenye game ya Singeli, na as we know kwamba Fido ni mtangazaji pia katika kipindi cha Genge pale EFM, and of course ameweza kuweka maneno. We all know kwamba mshikaji wetu ana ngoma yake ambayo inafanya poa sana right now, kwa mfano ambaye ameweza kuifanya na Dulla Makabila. Sasa leo tumeweza kupiga story na mshikaji wetu kwamba ni mapokezi gani ambayo yamekuwepo, yani ngoma kama imeenda sana mtaani afu kama yeye mwenyewe Fido hajaweka maneno hivi. Fido, hebu tuwekee maneno kwanza.
Kwanza niseme big up kwa wote ambao wanafanya hiyo ngoma endelee kufanya poa, na nizishukuru pia media tofauti tofauti kwa kusupport ninachokifanya, kwa kuachilia mbali kwamba labda mimi ni mtangazaji, labda tuseme kwamba itakuwa si sahihi I mean kusupport kwa sababu labda ukinisupport una support labda kwa sababu nawakilisha kituo fulani. Kwanza nashukuru kuona hiyo dhana kwenye media sasa hivi imeondoka na watu wamelipokea hilo kwa upendo kama msanii, na ukizingatia previous au nilikuwa msanii kabla kuwa mtangazaji, kwa sababu kuna ngoma nilishawahi kuachia ya Nesa Nesa pia ikapata nafasi nzuri. So nachoweza kusema kwa mfano ni ngoma ambayo inaenda kufanya poa zaidi, inaenda kufanya poa zaidi kwa sababu ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo imehitaji ina ubunifu mwingi kuanzia production wise, mashairi unaona kabisa ni yanagusa, yanamezungumzia uhalisia wenyewe, lakini pia hata kama ni ya kufikirika, kwa mfano ingekuwaje, ni mashairi ambayo pia yanafikirisha mtu.
Alright, Fido nimekupata, and of course washikaji zangu wa Bongo Touch wanaifuatilia right now watakuwa wamekuelewa vile vile ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye, kipi tusifanye ili tuweze kupush muziki wa Singeli kwenda worldwide. And of course story nyingine ni story ambayo inamhusu Sholo Mwamba kwenye muziki wa Singeli, anaendelea kufanya poa na right now yuko Burundi anakiwasha pia, so design fulani hivi kama tunaanza kupush muziki wa Singeli, and ndio kitu ambacho tunakihitaji katika game ya Singeli, as we know kwamba ni culture yetu ya music, so game ya Singeli tunahitaji ifike tu hapo. And of course kwa upande wa Unyamwezini, moja kati ya story ambayo iliweza kutokea siku ya jana, and of course mimi nimeona sio mbaya nikikuletea leo, ni story kuhusiana na Queen Elizabeth ambaye ameweza kututoka, and of course ni sad story kwetu, and for sure ni mtu ambaye aliweza kuongoza England kwa utulivu sana, aliongoza vizuri sana, and for sure right now katuacha, ameweza kufariki siku ya jana, lakini pia kiti hiko kishaweza kulisiwa na mtu mwingine. And of course moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakidoubt ni kwamba amekuwa mchango mkubwa sana kwa watu wengi sana ambao wamefanya poa sana pale England. Lakini pia kuna mshikaji wetu ambaye alikuwa anatoka kipande cha TZ vile vile, mbunifu wa mambo ya mitandao, aliweza kutunikiwa tuzo na Queen Elizabeth. So all in all, ja aweze kumbless, aweze kulala mahali pema peponi, and of course ni tunaungana na wa England kuweza kuwapa pole kwa kifo hiko cha Queen Elizabeth wa pili. And for sure leo ni weekend, sasa mimi naona kama ni sign out hivi, mambo yasiwe mengi, si ndio? Hizi zilikuwa ni HeadlineZaBongoTouch, and until next time, kesho Jumamosi, vitu kama hivyo. Lakini wape pole washikaji zangu wa Man U, poleni sana, weekend kama inakuwa ngumu hivi, lakini we good, si ndio? Yeah, I'm out yo.